Tuitumie vyema nafasi hii, kwani mbali na kujitangaza, lakini ni kuitangaza nchi yetu. Hii ni fursa pekee ya mchezo wa mpira wa ufukweni ambao unabeba sekta ya utalii. Tukijitahidi tunaweza kupata neema kama msamiati wa rais wetu Dkt. Hussein Ali Mwinyi, yajayo ni neema tupu. Sheikh Mohamed Ali, mwenyekiti wa kamati ya mpira wa ufukweni, ameyasema hayo wakati akizungumza na wajumbe na baadhi ya viongozi wa timu za mpira wa ufukweni wakiwa katika maandalizi ya ushiriki wa tamasha la utamaduni la nchi za Afrika FESTAC.
Ya kuonyesha uwezo wetu, kuitangaza nchi yetu, tutapata nafasi kuitangaza nchi yetu. Naamini dhamira, nia tunayo na tutaenda kushiriki katika mashindano hayo au katika bonanza hilo, tukielewa kwamba huo ni mwanzo, huko mbeleni kuna mambo mazuri yanakuja, kama msemo wa rais wetu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwamba yajayo ni neema tupu.
Naye mshauri na kocha mkuu wa mpira huo Ali Sharifu Adolf amewataka viongozi na wachezaji kuwa makini na nidhamu ya hali ya juu katika michuano hiyo ambayo inabeba dhana ya utalii ambayo serikali inautazama kwa jicho la kipekee.
Mchukulie kwa uzito mkubwa na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu mchezo wa beach soccer sasa hivi serikali inauangalia kwa jicho la karibu zaidi, kwa sababu beach soccer imelengwa zaidi kwenye utalii.
Adolf amewaambia wanawake watumie nafasi hiyo, kwani fursa hii imekuja kwa wanawake tu, kwa hiyo wawe mabalozi wazuri kwa wengine.
Nyinyi mtakuwa wajumbe wazuri wa wenzenu na wachezaji wenzenu na viongozi wenzenu na washabiki wenu. Kwa huu mchezo sasa hivi si wa kuwa yani kama mfano mpira wa miguu au michezo mingine ambayo haiko kwenye mambo ya utalii. Mnacheza kwenye sehemu za utalii, serikali inauangalia sana, na kuna mambo mengi yanakuja mbele ya matamasha kama haya zaidi, na kuna ligi kuu ya beach soccer ambayo inakuja mbele vile vile, wanawake na wanaume, na timu ni hizi hizi.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati na mkufunzi wa waamuzi Muhsin Ali Kamara akaongeza kuwa michuano hiyo itakuwa ni amsha amsha tu ya kuelekea katika ligi kuu ya soka ya wanawake ya Zanzibar.
Tunategemea kwenye kalenda yetu ambayo tutakaa, tutaunda kanuni haraka haraka na kila kitu, lakini madhumuni yetu hasa mwezi wa sita kuanzia kwenye 15 huko kwenda mbele tuanze ligi ya wanawake beach soccer.
Jumla ya timu 8 za wanawake za mpira huo zinategemewa kushiriki katika michuano hiyo ambazo ni Bungi, Jumbi, Yellow Queen, Future, New Generation, UMZ, Amani na Green Queen. Mkutano huo mfupi umefanyika katika ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF zilizopo ndani ya uwanja wa Amani Zanzibar. Umehudhuriwa na wajumbe wa vilabu hivyo, ukiwa na lengo la kuzitayarisha timu katika ushiriki wa tamasha hilo la FESTAC litakaloshirikisha takriban nchi zote za Afrika kuanzia tarehe 22 hadi 29 mwezi huu wa 5 mwaka 2022 hapa Zanzibar.